Bana, katika tamthilia ya Kombolela kila siku kuna mambo mapya yanaenda kutokea. Hapa tunaona harusi ya Vene imeleta mambo mapya katika familia ya mzee Kikala. Leo tunaona dada yake na binti Msumi amefika na anaakti kama vile ana furaha sana mpaka kupelekea hatua ya yeye kugaagaa kwa furaha chini, huku dada yake au mdogo wake binti Msumi akiwa anamwambia dada, ni furaha gani hiyo ambayo inakufanya mpaka unagaagaa chini hivyo? Hebu nyanyuka. Huku upande wa binti Msumi kama tunakumbuka alitamka ya kwamba anaolewa, kwamba Vene anaolewa na tajiri, lakini sasa tutaona kama ataolewa kweli au hataolewa. Huenda ikawa tayari binti Msumi ameshaanza kufanya mambo yake ili kuhakikisha kitu chochote hakitokei. Huku upande wa Mwamini naye amerudi kwenye familia hii ya mzee Kikala baada ya jaribio lake la kutaka kulala na Dr. Abasi kushindikana, na Dr. Abasi akaamua kumfukuza, akamwambia aondoke arudi kwao. Huku upande wa Ngoi naye amekuwa ni mchafu kuoga mpaka imefikia hatua sasa leo mama yake ameamua kuja kumuogesha baada ya kuona maugaga amekuwa ni mengi sana. Ameamua kumuogesha na amesema mimi siogopi na kuogesha kwa sababu mimi ni mama yako. Na yule mzungu ambaye alikuwa anaishi katika familia hii ya mzee Kikala ambaye ndio aliyempa mimba bibie amekutwa na ugonjwa ambao unawalazimu familia nzima iende ikakae kantini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Jambo hili limewashtua sana, lakini ndo hivyo tayari imekwisha kutokea kwa sababu inaonyesha ugonjwa huo ni ugonjwa wa kuambukiza.